Akizungumza katika ziara ya bodi ya mahakama ya vileo katika kukagua hali ya mazingira katika baa zilizopo manispaa ya Magharibi B, afisa afya manispaa ya Magharibi B ndugu Idi Mbaraka Uledi amesema kumekuwa na wafanyabiashara wanaouza bidhaa ambazo zimepitwa na muda, hali inayosababisha madhara kwa watumiaji.
Tutoe wito tu kwa wafanyabiashara wetu kwamba wawe makini wanapopokea bidhaa na kuweka ndani ya magodauni yao au maghala yao, kwamba wahakikishe bidhaa zile wanazikagua kabla ya kuziingiza ndani.
Katibu wa bodi ya mahakama ya vileo Zanzibar ndugu Saleh Ali Abdallah amesema lengo la bodi hiyo kufanya ziara katika baa ni kutokana na sheria ya vileo kuwataka kukagua baa ili kuona kwamba baa hizo zinakuwa katika hali ya kuridhisha na zenye kukubalika kisheria.
Inatupaswa tukague sehemu ambazo zinaendeshwa biashara ya vileo kama ilivyo sheria, ndo tunavyofuata sheria ya vileo ilivyo.
Nao wakazi wa maeneo yaliyopo karibu na baa wameiomba bodi ya mahakama ya vileo kuziangalia tena baa ambazo zipo karibu na makazi ya watu, hali inayosababisha mporomoko wa maadili na kuenea kwa vitendo viovu.
Kuporomoka kwa maadili. Bahati nzuri mimi kama nilivyosema nilikuwa nimehamia mwaka 2002 hapa. Palikuwa ukianika nguo zafika siku 3, siku 4, siku 5. Lakini sasa hivi jambo hilo halipo. Watu wanakuja usiku saa 7, saa 8, wakati mwingine wanavunja majumba ya watu, wakati mwingine wanakuchukulia vitu vyako. Kwa hiyo tunahisi kwamba ni aina hiyo hiyo.
Jambo lolote lifuate utaratibu wa kisheria, na tukaja kwenye katiba, baa zinajulikana Zanzibar nzima.
Takribani baa 15 zimekaguliwa katika manispaa ya Magharibi B ikiwa ni matayarisho ya vibali vya mwaka 2017. Nikiripoti kutoka wilaya ya Magharibi B, Farhat Sheha.